Please subscribe to my YouTube channel. Jamani, wewe ambao unahitaji kazi kwa Mabii mwezi wa 6 tarehe ngapi waje wajisajili?
Mwezi wa sita, July 15.
July 15 jamani, tu kwa wingi. Lakini hata mfike 10 lakini wawili ndio wanahitajika.
Ah, sorry.
Wa jioni na
Yes. No, it's June 15.
Juni 15 mwezi wa 6. Yeah. Afro United hapa alikuwa kwenye photoshoot na tumeona jezi imeandikwa kule sijui Mama B Market ndio kaandika pale na soko yako na location yenyewe. Imekuwaje kwako wewe? Ndio umekuwa tajiri ama vipi? Tuambie siri ya mafanikio. Ndio hivyo kwa ndugu yangu kutoka sehemu ya mbali anahitajika kuwa hapa Akron tu ama yeyote yule ambaye atakaye kuja.
No, wa hapa hapa Akron hivi. Wa hapa Akron ndio vizuri. Ah, kweli niko natafuta wafanyakazi, natafuta wafanyakazi wawili. Ikifika mwezi wa sita ndo nahitaji niweke hao watu wawili, mmoja wa asubuhi mwingine wa jioni.
Na unazingatia nini kutoka kwao?
Lakini nazingatia wao na vitambulisho tu ambavyo vinawaruhusu wao kufanya kazi. Kuanzia miaka 18 kupandisha.
Opportunity guys. Mimi na yangu kazi. Anyways, kwa tunapiga lock anybody business na leo tupo tena kwa Mabii. Unajua kitambo sana tangu kwa mwezi kama ngapi ule ambao tumekuja hapa sasa tumeona tusiwe wanyonge maana vitu ni vingi tena vinazidi kuwa kwenye soko ile. Inakuwaje mama?
Salama kabisa.
Mara nyingine tena hii.
Ndio, nashukuru.
Ya vipi biashara vinaendaje hapa?
Nashukuru Mungu, biashara vinaendelea vizuri.
Ya tangu tufike hapa ambavyo vimepungua ama vitu vinazidi kuwa?
Vimeongezeka kabisa.
Ndio, na umeona kwa hatua hii utafikia sehemu gani?
Kwa hatua hii najiona mbali zaidi, yani mzidi kuniombea Mungu tu.
Kwa Elon Musk hapa utakuwa wa pili ama wa kwanza? Tajiri wa kwanza duniani Elon Musk, kwake wewe itakuwa kweli.
Nitakuwa wa kwanza. Yes.
Ya bora uishi kwenye ndoto ambazo zipo juu.
Yeah, wanakuambia kila yes, wanakuambia ukitaka kujiombea mambo mazuri jiombee kizuri zaidi. So mimi najiombea nitakuwa wa kwanza kabisa kufuatana na kisi nilianza na kisi nishakuwa, nashukuru Mungu kabisa.
Mama B ndio.
Yes, mimi ndo mama B.
Kwa leo tuna swali so nyingi sana, kama tunajua vitu vingi tushavikagua humu kwa interview ya zamani, na leo nikuja tu kuja kuuliza swali ambazo tumeona vitu vinaendelea kwenye street.
Ndio.
Sasa tumeona tusiwe wanyonge sana, tuje hapa tujihakikishie kweli imekuwaje mpaka vitu vinafanyika vile, na maana ukubwa ndio unaonekana kabisa. Na swali la kwanza naelekea kwenye upande wa jezi, maana umeona Afro United hapa alikuwa kwenye photoshoot na tumeona jezi imeandikwa kule sijui Mama B Market ndio kaandika pale na soko yako na location yenyewe.
Ndio.
Imekuwaje kwako wewe? Ndio umekuwa tajiri ama vipi? Tuambie siri ya mafanikio.
Sio ati nimekuwa tajiri, hapana, lakini niseme tu nashukuru kaka zangu wa hapa Akron wayo wamezidi kunisupport sana sana tena sana. Na mimi nikaona nisiwe mnyonge wa kuwasupport kwa sababu wao wananisupport zaidi. So presida wao Afro alinifuata akaniambia kuko 2 1 2 3, nikasema hakuna shida, tutashirikiana kwa mambo mbalimbali, sisi wote ni vijana, tutakamatana mkono. Nikaona haina shida, acha tusapotiane hivi kidogo tu ambacho nilitoa, na nashukuru Mungu. Yani wamenisurprise kwanza. Nilikuwa sijui walai.
Ndio.
Yani wamenisurprise jana, yani sijui niseme, yani jana nimelala na mafuraha mno mno kabisa ya kuona sisi walivyofanya kwenye jezi wanaandika nembo yangu, yani nimefurahi sana kweli. Yani Mungu awabariki sana sana tena sana.
Na umekuwa mmoja kwa watu ambao wametoa support kwenye upande wa jezi ama tuseme kwenye upande wa timu ya Afro United hapa Akron. Kwako wewe unajisikiaje kwa hilo?
Najisikia tu faraja, najisikia faraja sana kwa sababu sisi wote ni vijana, wanakuambia vijana ndio nguvu ya kesho. So sisi wote vijana inabidi kwetu tunasapotiana, ndio kitu cha maana sana.
Na unaambia nini watu ambao wanakutazama kwa muda huu?
Naambia watu ambao wananitazama kwa muda huu, njooni mwemee kwa Mama B Market jamani. Kwa Mama B Market kunapatikana vitu vizuri sana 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 tena sana. Na tunaposti kila state yoyote mpaka Canada tunaposti. Kwa hiyo ukihitaji kila aina ya chakula inapatikana hapa kwa Mama B Market, tena yenye ladha nzuri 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 mno.
Na tukiachana na wachezaji wa mpira ama timu yenyewe kwa kununulia jezi, tutegemee kitu gani kutoka kwa upande mwingine wewe utakuja kufanyia watu ama kitu kikubwa zaidi ya hichi ambacho umefanya kwenye timu?
Siwezi nikasema eti kuna kitu kingine nitafanya, lakini tuseme tu itakuwa surprise kwa sababu ndio bado tunaanza na tutegemee tu vitu vizuri vinakuja mbele soon.
Na unaambia neno gani waanzilishi wa vitu kama hivi bado wapo chini na wanahitaji kuwa kama wewe kwa level ambayo umefikia hawajafika, unaambia neno gani kwako wewe?
Wazidi kupambana.
Na usikate tamaa. Yeah.
Ndio, na vitu vingi tena, maana tulivyokuja humu vitu havikuwa hivi, maana vimeongezeka. Tunafikiri kwamba kuongezeka ndio kuona huyu mtu anakula mwenyewe, ameona watu ni wengi sana. Kwako wewe unajisikiaje kuona vitu vinazidi kuongezeka? Ni kwako wewe imekuwa imechukuliaje?
Najisikia faraja sana kweli, najisikia faraja kwa sababu ukikuwa naanzisha kitu alafu unaona kinaongezeka, ni faraja kubwa sana. Na mimi najihisi faraja kubwa sana. Nilianza mdogo mdogo na hivi kisi nishakuwa hapa. Mungu yani sijui niseme nini, Mungu ashukuriwe sana tena sana.
Na kitu ambacho kwa siku ambazo tulifika hapa hatukiona na tunatamani utuelezee kipi kipya kimekuja tofauti na ile siku tukaja hapa, maana vitu ni vingi vimeingia. Kitu ambacho tuwe kuona hapa na tunatamani tena utuambie kuhusu hicho kitu.
Nikisema vitu ambavyo hamjawahi kuona hapa nitakuwa mwongo. Niseme vitu vilikuwepo lakini vilikuwa ni vidogo. So nimeongeza tu kwa ukubwa. Na kama niliongeza kwa ukubwa kwa sababu si unajua ukikuwa na soko ya Afrika yani unakamata Afrika yote nzima. So nimetia chakula wa Kongomani, ya Wanyarwanda, ya Warundi, yani ya Waganda, Waganee, wa Nigeria, yani kila aina ya sio Afrika nimeitia hapa na ipo kwa wingi kabisa.
Na mzigo ni mkubwa sana, umeingia tangu lini huu?
Jana ndo nilipokea mzigo wa mboga kutoka kwetu Afrika, yani kila aina ya mboga kweli kumu. Yani ukikaa kwa Mama B Market hautoki kizembe kabisa.
Na vipi kuhusu, na swali la uzushi kidogo.
Ndio.
Vipi kuhusu wale watu ambao wanahitaji kufanya kazi na Mabii, kwako wewe inakuwaje kwa upande wa kufanya kazi na wewe? Tofauti na sijui ni ndugu, ni yani anahitaji kufanya kazi na wewe, tofauti na tena undugu. Inakuwaje kwa moja na tuambie kwanza kabla sijauliza swali nyingine tofauti ambalo lipo kama ile.
Kutai sijakuelewa vizuri kwa kufanya kazi ya kufanya kazi na mie wala waje watumize hapa kwenye soko.
Yaani ya maana kuna wale ambao wanahitaji kufanya kazi kama hii. Maana tuseme kwamba kwako wewe kama anakuja kuwa kama tuseme kuwa kama ni afanye kazi hapa tu.
Ndio. Balozi. Yaani aje kufanya kazi hapa au kuwe kama balozi.
Kama awe wewe, yani awe tuseme kwamba acha niache swali. Yani kwamba ni hivi Mama B ana soko hapa.
Yes. Ndio.
Sasa unajua kuna wale ambao wanahitaji kazi. Kama una kampuni alafu unahitaji wasaidizi ama watu wa kufanya yeah, hivyo.
Oh, okay. Kweli niko natafuta wafanyakazi, natafuta wafanyakazi wawili. Ikifika mwezi wa 6 ndio nahitaji niweke hao watu wawili, mmoja wa asubuhi mwingine wa jioni.
Na unazingatia nini kutoka kwao?
Lakini nazingatia wao na vitambulisho tu ambavyo vinawaruhusu wao kufanya kazi. Kuanzia miaka 18 kupandisha.
Opportunity guys.
Yes.
Mimi na yangu kazi.
Yes.
Anyways, kwao anahitaji kuwa ni mtu ambaye ameenda shule ama yeyote yule tu, ni mradi
No, yoyote tu yule ambaye anajua kusoma lakini na kuandika. Yeah.
vichaa vingi.
Kwa sababu wateja wengi hapa ni si Wakongomani. Yes, so aiombe tu ujue mpaka uko unajua English nini no. Ile tu unajua kuandika kwa sababu kuna vitu vinaandikwa mkompyuta mule inabidi na change kurudishiana nini. Hivyo tu ya.
Asante sana.
Shukuru pia.
Jamani, wewe ambao unahitaji kazi kwa Mabii mwezi wa 6 tarehe ngapi waje wajisajili?
Mwezi wa sita, July 15.
July 15 jamani, tu kwa wingi. Lakini hata afike 10 lakini wawili ndio wanahitajika.
Sorry.
Wa jioni na
Yes. No, it's June 15.
Juni 15 mwezi wa 6. Yeah.
Yeah, mwezi wa sita.
Ndio hivyo kwa ndugu yangu kutoka sehemu ya mbali anahitajika kuwa hapa Akron tu ama yeyote yule ambaye atakaye kuja.
No, wa hapa hapa Akron hivi. Wa hapa Akron ndio vizuri.
Na vipi kuhusu watu kutoka Massachusetts huko kuja kufanya yani kuomba kazi hapa kwako inakuwaje?
Massachusetts wale walikuwa wanakuja kuemea, walikuwa wanakuja kuemea, walikuwa wanakuja eti kutafuta kazi hapana.
Yeah.
Wale walikuwa wanakuja kuemea juu wale ni kaka zangu wanazidi yani wanaanza kunisupport kipindi ngali naanza hadi hivi. Yani wanafanyaga tu baada ya mwezi lazima wafike hapa, baada ya mwezi lazima wafike hapa. Na walikuwa wanakuja tu kunisupport mimi dada yao. Yes, walikuwa wengi, lazima waje wengi kwa sababu wanatimiza karibia masaa 10 wanakuja kuemea. So na wakitaka kuemea inabidi waemee vitu vingi ili viwafikishe mwezi mzima ya.
Pole sana.
Sio eti walikuwa wanafanya kazi hapa. Nile jana tunajua wewe pekee ulikuwa hapo, ulikuta wengi walikuwa watu wengi na walinisaidia sana wale kaka zangu, sijui niseme nini kabisa ya.
Ya walikuwa watu wengi sana. Nomi ya watu. Yeah. Pale alivyoingia hapo nilipigwa na kitu kizito, sijui alikuwa nani yule. Mizigo ni mingi alichukua hapo kani. Kipindi naingia nimesukumwa na mzigo.
Ndi yo pole sana.
Yeah, kidogo nife ndugu zangu jamani.
Oh, pole sana. Yani jana kweli hata mimi mwenyewe niliona kisi nilikuwa jana.
Ya watu walikuwa wengi sana.
Jana nilikuwa niko busy sana sana tena sana ya.
Ndio. Na kwa Mabii kama Mabii tutegemee nini ambacho kitakachokuja baada ya ile soko?
Nini ambacho baada ya maisha ya soko haya umeona na mimi natamani kwanza niishi katika maisha ambayo ni tofauti na hivi. Kama baada ya miaka 30 50 unatamani kufanya kitu gani zaidi ya hichi?
Natarajia makubwa. Yani natarajia mambo makubwa, lakini atakuja tuko mbeleni. Siwezi nikasema sasa hivi ni hivi na hivi afu nikuje nisije kuvifanya, niseme ya mambo tu mazuri yanakuja na mtayaona, kwa sababu mie ndo nyie nitawaita mje muone vitu vingine ambavyo nimefanya.
Hivi kwenye miaka ya ukubwa, yani tuseme uzee, unatamani uendeleze na hii kitu ama utatafuta muda yani utulie sasa ufanye vitu vingine ama?
No, nitatulia mpaka kwenye nitatulia mpaka kwenye nitafikia 50. Itabidi nitulie juu soko itakuwa ishakuwa kubwa, Mungu akinisaidia soko itakuwa ishakuwa kubwa.
Kwa watu tu wanataka maokoto tu.
Yes, nitatulia kabisa. Yaani kuna miaka mimi mwenyewe nimejipangia, ikifika tu hii miaka lazima nitulie.
Na tukiachana hapa, unatamani kufungua soko sehemu nyingine tofauti na hii?
Yes, natamani na suni tu nitafanya hivyo, lakini sitasema eti ni mwezi gani mwaka gani, lakini natamani.
Wapi na zitakuwa ngapi?
Bana, nitaanza na kimoja na itakuwa state, itakuwa kama masaa 5 na hapa kwetu.
Ya, neno nzuri.
Yeah, kwa sababu kuna watu wanatoka kule wanasumbuka wanakuja huku, inabidi nao kule tuwafanyizie kitu kizuri.
Ndio. Na ndugu yangu jamani, tena wakumbusha miaka 18 kupanda kazi hapo mwezi wa 6 tarehe 15, right?
Yeah.
Ya, kwa ndio hivyo. Na kitu ambacho nawaambia vijana ambao wanatamani kuja kufanya kazi hapa na hata kabla hawajaingia wawili hao, wana neno gani kabla hawajaanza kazi kwako?
Wao tu wasikivu na vitu vya soko wasiwe wananunia wateja, kwa sababu kwanza anatafuta umoja, awe mwanamke ataikaa pale kwenye keshia na mwanaume wa kusaidiana kunyunyua mizigo vizito vizito ya na wawe tu na yani wawe wachangamfu katika wateja.
Vitu vizito vizito.
Unajua, kwa sababu hii biashara yetu naomba usikuwe na kasirika kasirika. Kuna mteja ukiuliza atauliza bei, ukimwambia bei kaza kwambia hey, lakini inabidi utulie, ndio biashara ya.
Jamani, kila kitu kinahitaji uvumilivu, usikilivu kwa mtu ambaye amekuajiri kwa kazi ambayo unatakiwa uifanye. Na tusiwe wengi wa maneno tena, ningeomba kwanza wapige address. Ya, maana kuna wale ambao hawajaona video zetu na tushapata watu wengi ama tuseme wafuasi wengi. Tunatakiwa kwanza wapige address hapo waelewe uko wapi, eneo gani na kama na hivyo. Alafu baadaye tutakwenda kuonesha mazingira tena kwa watu ambao hawajui.
Okay. Address hapa Akron, Ohio ni 644 Keten Road, Akron, Ohio. Zip code ni 44312. Jina soko inaitwa Mama B African Market. Unakosaje kuja kuema chakula kizuri kutoka kwa Mama B Market? Mimi mwenyewe Mama B niko hapa, nitakuhudumia vitu vizuri ukihitaji, vyote vinapatikana hapa kwa Mama B Market. Kwa hiyo kila aina ya mboga nahitaji ndugu zangu, na ninaposti kila state yoyote ile na posti, nitumie tu hela yako wala food yako na kutumia yani hela kila na kutumia mboga kila state ambapo ulipo, na Canada pia natuma. Na hapa kunapatikana kila aina ya chakula ndugu zangu. Asanteni sana kwa kunisupport, yani nawashukuru sana. Yani niseme bila nyie mimi si kitu. Karibuni sana mabosi zangu, nawapenda mno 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 mno.
Na kingine ambacho ningependa kufahamu ni kuhusiana na nyanya hizi hapa. Ni zishapondwa zipo kwenye nani hivi ama ni zile za mbichi tu ambazo zipo bado?
Nikisema niseme ukweli wangu kabisa, hizi nyanya mimi sijawahi kuzitumia. Hizi ni chakula kivyangu kabisa, sijawahi kuitry chakula.
Zishapondwa kama hivi zilivyo, maana mtu tunafahamu kisi.
Inaonesha hivyo ya.
Yaani kumwagilia tu kwenye mboga.
Ndio.
Ndio sana. Wapi?
Maragi ya wa inatoka kwetu.
Na tumezoea kusikia kwamba sijui maharage ya yellow, sijui ya wa, sijui nini.
Ya ndo ya wa, yes, ni ya maragi ya yellow tena ya wa. Watu ambao wanatoka kambini ndio tulikuwa tunazoea kuiita hivyo.
Tunaelewa wewe mtoto wa Marekani unaelewa nini wewe?
Yes. Sio Marekani mzee wa kitu.
Hawezi.
Hawawezi kabisa.
Najua baga cheese hakuna, tupo huku sisi.
Yes.
Tunajua vitu kama hivi hapa. Najua miaka ambayo tumezaliwa sisi. All the net.
Yeah.
Na soja hii ama vipi?
Ya hii gisi nilivyowaambia, nina kila aina chakula ya Waafrika. Hii ni chakula wenzetu wa Nyarwanda, ndio chakula yao hii, na kuna soja, kuna unga, kuna nani ila wao wanakuwa wanapenda kupika na nani na, yani sijui, yani nikisema eti navijua zaidi nitakuwa mwongo, lakini ni chakula ambayo wenzetu nao wanahitaji zaidi, wenzetu wa Nyarwanda. Ya hii chakula iko hapa.
Na nyingine swali hapa. Ilikuwaje ukapata connection ya kuja kufungua soko hapa?
Connection ambayo nimepata hapa, niliona mimi niko mtoto wa hapa kwa sababu Cleveland na Akron tunatembeza ni 45 minutes tu. Nikaona isiwe mbaya mimi kuja kufungulia hapa Akron kwa sababu Cleveland niliona deja tuna soko pale Cleveland. Nikaona tena na mimi nifungulie pale Cleveland kama kuwachanganya wateja. Nikaona hapana, acha na mimi ni move kidogo huko pia hapa Akron.
Sawa sawa, na endelea basi kuonesha vitu ambavyo uko navyo, nikwambia shikilie mic hiyo.
Yes, hapa nina kila aina ya chakula ndugu zangu, kila aina ya chakula hapa ni mamafuta. Mamafuta iko hapa na jaa, mafuta mawese. Hii hapa ni viungo, kila aina ya viungo kabisa. Ukitaka kuchoma nyama, ukitaka kupika nini, kila aina ya viungo iko hapa. Hii pia ni karanga ya kutia mumboga. Yaani vitu ni vingi kweli. Hapa nina dagaa wakavu, nina makayabo, nina kambale, yani kila aina chakula, nina mizinga, nina nyamnyamu kavu, nina mikembuka mikavu, pia nina nguruka, nina kabuchungu, yani kila aina chakula kabisa inapatikana hapa kwa Mama B Market. Chakula mbichi na kavu, vyote vinapatikana hapa kwa Mama B Market ndugu zangu. Asanteni sana, nawapenda mno mno mno. Usikose kufuatilia Mr. Money TV. Yes.
Tusiwe wengi wa maneno na tungehitaji kwa Mr. Money TV. Jamani, ndugu zangu, tusapoti au tunamsupport mama hapa na msupport mama kama mnavyotusupport sisi. Watu wa Mr. Money TV njooni kwa wingi sana na tunawahitaji kwa Mr. Money na kwa mama pia hapa Mabi. Vitu ni vingi anavifanya na ataendelea kufanya vingi zaidi hapa kama tunavyofanya sisi kwenye update mpya ambazo mnazoziona kutoka kwetu, na tusiwe wengi wa maneno. Subscribe, like, comment, share kwa marafiki. Ya, itasaidia sana. Na neno moja kwa watu ambao wamefanikiwa na wao, yani kabla hawajafanikiwa, wape neno kwanza ya kufanikiwa. Maana usije ukawapa watu ambao wamefanikiwa ushauri gani, una nini?
Hakuna mtu kabisa.
Ya, yule ambaye yupo chini mpe ushauri naye awe kama wewe.
Kwa yule ambaye yuko chini, kwa sababu na mimi bado ningali chini, tuendelee tu kupambana, ndio ushauri wangu. Tuendelee tu kupambana kwa sababu ukiendelea kupambana ndio mambo mazuri yanakuja. Sio eti mambo mazuri yanakuja kwa kuikaa chini, hapana. Mambo mazuri yanakuja kwa kupambana. Na wewe kama mtoto wa kike, Mungu ametupasha uwezo, ametupasha akili nyingi, ametupasha mambo mengi ya kufanya sisi watoto wa kike. Kwa hiyo tusikali kila kitu mno wanaume zetu watupe nini, no. Tuendelee kupambana ili tufikie malengo yetu. Maana kwa mimi mtoto wa kike ndo kwa sasa hivi ndo muweza wa kila kitu kabisa. Kwa hiyo karibuni sana sana tena sana wateja wetu.
Swali la mwisho hapa. Nini ambacho kinakupa ugumu katika vitu vyako ambavyo unavyo hapa, kama vile uzito wa vitu vinatumwa? Kwa hiyo kuna watu ambao wanakusaidia kupanga ama unapanga mwenyewe?
Hapo ndo kuna nani hapo?
Yeah. So vile ndio ama
Hasa hapo ndo kuna kashesha hapo.
no.
Hapo kama vitu vimeingia, kwa sababu ni mtoto wa kike, kununua vitu vingi siruhusiwi kivile kabisa. Ya, lakini na kaka zangu ambao wananisupport, kaka zangu kabisa wanakujaga hapa, ndio anaenda kunichukulia mizigo, anakuja hapa anashusha, lakini yeye mwenyewe yani ya, yuko peke yake.
Niko mwenyewe.
So akikuwa yuko peke yake na mimi naendelea kumsaidia.
Ndio.
Ndio maana ninasema natafuta kijana mwingine mmoja ambaye watakao wanasaidiana naye kunyanyua vitu yao.
Maana nimeona upangiliaji wa vitu vyako hapa sio ubaya, yani kama vile mwanaume amepanga. Mwenyewe unajipush tu, lakini kwa mwanamke sio salama kabisa.
Ya mimi mwenyewe kabisa.
Jamani, kufanya kazi, pigeni gym jamani, 18 kupanda. Kazi ipo hapa. Asante sana na tutakia siku njema na Mungu awabariki. Happy Sunday.
Happy Sunday guys kwa wote.
Please subscribe to my YouTube channel.